Far'u sunanu hayati as-sala, hii ni tanzu kuhusu sunna za vipambo vya swala. Wa hayatuha 15 khasla, na vipambo vyake ni mambo 15. Hivi vitu vipambo vile ni sunna ni vile vile. Raf'u al-yadayn inda takbirati al-ihram, ni kunyanyua mikono miwili wakati wa takbiratul ihram. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu. Wa raf'i minhu, na kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Wa wad'u al-yamini ala shimali, na kuuweka mkono wa kuume juu ya kushoto, kwa maana kufanya qabd, kufunga mkono katika swala. Watawajjuh, na kusoma wajjahtu wajhiya. Watawajjuh, na kusoma wajjahtu wajhiya, yani kusoma dua ya istiftah ya wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Imekuja hivyo, ilikuwa useme ana awwalul muslimin, sawa. Kuna wengine wanasema wa ana minal muslimin, sawa, lakini sawa sawa kusema ana awwalul muslimin. Sheikh Al-Albani amezungumzia katika sifa za sala. Wal-isti'adha, na kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Pia unaweza kuongeza a'udhu billahi as-sami'il alim. Waljahru fi mawdhi'ihi, na kujihirisha katika mahala pake, mahali pa kudhihirisha udhihirishe. Walisraru fi mawdhi'ihi, na kufanya siri katika mahala pake, yani mahali pa kusema siri utafanya siri. Wataaminu, na kuitikia amin baada ya kusoma Fatiha. Wa qira'atu surati ba'da al-Fatiha, na kusoma sura baada ya al-Fatiha. Watakbiratu 'inda al-khafd wal-raf'i, na takbira wakati wa kuinama na wakati wa kunyanyuka. Wa qawlu sami'a Allahu liman hamida, na kauli na kusema sami'a Allahu liman hamida, amtakabalie Allah yule mwenye kumhimidi. Rabbana lakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa njema. Kusema maneno haya pia ni sunna. Watasbihu fi rukui wassujudi, na tasbih katika rukuu na katika sujud. Kusema subhana rabbiyal azim katika rukuu, subhana rabbiyal a'la katika as-sujud. Wa wad'u al-yadaini ala al-fakhidhaini fi al-julus, na kuweka mikono miwili juu ya mapaja mawili katika kitako. Wakati umekaa pale, mikono yakaa juu ya mapaja, utaweka chini hivi wala utaweka popote, utaweka juu ya mapaja yako. Yabsutu al-yusra wa yaqbidu al-yumna, ataukunjua mkono wa kushoto, yani kiganja kile, na atakikunja kile cha kushoto. Illa almusabbiha, isipokuwa kidole cha shahada kile cha mkono wa kulia, fala yakbidhuha, hata kikunja kile. Fa innahu yushiru biha, hakika yeye ataishiria kwa hicho kidole. Mutashahidan, hali ya kuwa ni mwenye kusoma shahada au mbele ya kauli yake illa Allah, sawa. Mutashahidan, hali ya kusoma tashahud. Mutashahidan, hali ya kusoma tashahud. Hadithi imekuja kufundisha hivyo. Wakati gani atanyosha kidole chake? Wanawachuoni wana kauli nyingi katika hilo. Kuna wanaosema mwanzo wa tashahud ataanza kunyoosha kidole. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika alichagua kila anapotaja lafdhul jalala atanyosha kidole. At-tahiyatu lillah atanyosha kidole. Sawa. Kila pana lafdhul jalala atanyanyua kidole chake. Wengine wanasema atakapofika illa Allah. Kuna nasi katika hili ni wazi kabisa kwamba wakati gani mtu atanyosha kidole. Halina nasi, ndio maana khilafu iko. Na wakati wa dua pia utanyosha zaidi, kwa sababu yad'u biha. Na ikimalizika dua watakutoa salamu, utateremsha kidole chako kisha utatoa salamu. Waliftirashu fi jami'i aljalasat, na kukaa iftirash katika vikao vyote.
Katika vitako vyote utakaa kitako cha iftirasha, ni kutandika mguu. Waliftirashu, na kutandika mguu, fi jamii aljalasat, kwa maana mguu wa kushoto utautandika, utaukalia ule mguu, na mguu wa kulia utausimamisha. Iftirash. Watawarruku fi aljalsati alakhira, na tawarruk katika kitako cha mwisho, ndio atakalia kalio lake la kushoto kwenye katika kile kitako cha mwisho, atakalia kalio lake la kushoto, na mguu wake wa kushoto ataupenyeza chini ya mguu wa kulia ambao atausimamisha. Hii katika kitako cha mwisho. Wataslimatu thania, na salamu ya pili. Wataslimatu thania, na salamu ya pili. Anataja kitu gani hapa? Lazima mfahamu hizi ni sunan na hayati za swala. Faslun, hii ni fasl fi alladhi tukhalifu fihi almar'atu ar-rajula, katika lile ambalo atamukhalifu mwanamke katika hilo mwanamme. Shafiia nao pia wanakuja na hili katika mlango huu, wanaona kwamba kuna tofauti baina ya mwanamke na mwanamme katika baadhi ya mambo, nayo ni haya: walmar'atu tukhalifu ar-rajula fi khamsati ashya'a, na mwanamke atamukhalifu, atatofautiana na mwanamme katika mambo matano. Farrajulu yujafi mirfaqaihi an jambaihi, mwanamme atainyanyua, ataiepusha, ataziepusha kongo zake, kuziepusha na mbavu zake. Kwa maana atanyanyua hii mikono, ataiweka mbali na nini, na mbavu, hata bana mikono yake kwenye mbavu wakati wa kusujudu hapo, ataitanua mikono yake. Yujafi mirfaqaihi, atainyanyua, ataiweka mbali, ataiweka mbali, ataziweka mbali kongo zake, yani mikono yake, visukusuku vyake, anjambaihi, na kuziepusha na mbavu zake. Wayuqillu batnahu an fakhidhaihi, na atalichechesha tumbo lake, yani atalinyanyua tumbo lake kuliepusha na mapaja yake, hata lipakata tumbo lake kwenye mapaja, atakiwa tumbo aliweke mbali na mapaja yake mwanamume anapokuwa amesujudu, sawa. Lakini anasema fi rukui wasujud, katika rukuu na katika sujud. Katika hili hakuna tofauti baina ya mwanamume na mwanamke, kwa sababu asli katika sheria, tunakwenda asli katika sheria, katika swala na mengineyo, mwanamke na mwanamume ni sawa, ila itakapokuja nasi ya kuonyesha kwamba kuna tofauti. Kwa mfano, inapotokea jambo katika swala, mwanamume akitaka kuzindusha anafanyaje? Yusabbih, sema subhanallah. Lakini mwanamke atapiga kofi. Imekuja nasi kutofautisha baina ya mwanamke na mwanamume. Isingekuja ingekuwa wote sawa katika swala, sawa. Kwa hiyo asli katika sheria, khitabu na maamrisho na sheria ya mwanamke na mwanamume ni hii moja, lile aliloamriwa mwanamume na hili aliloamrishwa mwanamke, ila itakapokuja nasi ya kuonyesha kwamba katika hili mwanamke atakiwa afanye hivi au aseme hivi, na hapa hakuna nasi, sawa. Kwa sababu katika sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha sajada faraja baina fakhidhaihi ghaira hamil batnihi ala shay'in min fakhidhaihi, naam, wanaha yadayhi an jambihi. Imekuja hadithi katika lafzi kama hilo inda man, inda Abi Daud rahimahullah ta'ala wa Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhim. Na asili ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa wote. Haya, anasema wayajharu fi mawdhi'i al-jahr, na atadhihirisha mwanamume katika mahali pa kudhihirisha. Wa idha anabahu shay'un fi salah sabbah, na kitakapompata yeye kitu katika swala ataleta, atasema subhanallah. Wa auratu rajuli ma baina suratihi wa rukbatayhi, na aura ya mwanamke, aura ya mwanamume ni baina ya sehemu iliyo baina ya kitovu chake na magoti yake. Walmar'atu, na mwanamke, tadhummu ba'daha ila ba'd, atakusanya baadhi yake kwenye baadhi nyingine, kwa maana atajikusanya mwanamke. Watakhfidhu sautaha bihadrati rijali, na atainamisha sauti yake mbele za wanaume alajanibi, walio kando, watu kando. Fala takhda'na bilqawl Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, kwa mwanamke atainamisha sauti yake. Wa idha nabahu shay wa idha nabaha shay'un, na kitakapompata yeye kitu chochote, fi salati, katika swala, saffaqat, atapiga kofi, kama tulivyoeleza katika darasa ya Safina kwamba atapiga kiganja cha kulia juu ya kiganja cha kushoto, atapiga. Sio kwenye Safina, tulisoma kwenye darasa nyingine wasomesha watu Umda, atapiga hivi, si kupiga hivi kaona amepatia sasa kaanza kupiga makofi hivi, la, atapiga kiganja ndani ya kiganja cha kulia, atapiga juu ya kiganja cha kushoto. Saffaqat. Wa jami'u badani alhurrati awra illa wajhaha wa kaffaiha, na mwili wote wa mwanamke muungwana ni aura fi salati, katika swala, illa wajhaha wa kaffaiha, isipokuwa uso wake na viganja vyake. Sawa. Shafiia wao pia wanaona hivyo kwamba mwanamke mwili wake wote ni aura wote. Katika swala ameruhusiwa uso na viganja viwili tu basi. Wal amatu karrajuli fi salati, na mwanamke mjakazi, mwanamke mtumwa ni kama mwanamume katika swala, katika swala faqat. Katika baadhi ya chapa inakuja fi salati faqat, katika swala tu, kwa maana kwamba katika nje ya swala aura yake ni kama mwanamke mwingine. Faslu fi mubtilati salah, hii ni faslu katika venye kubatilisha swala. Walladhi yubtilu salata 11 shay'a, ambapo vinabatilisha swala ni vitu 11. Alkalamu alamdu, kuzungumza kwa makusudi. Walamalu alkathiru almutawali, na matendo mengi yenye kufuatana. Kwa namna almutawali. Walhadathu, na hadath. Wa huduthu najasa, na kuzuka najis. Wankishafu al-aura, na kufunikwa na uchi. Wa taghyiru niyya, na kubadilisha nia, ikawa nia yako ibadilika kutoka kwenye swala. Wastidbaru alqibla, na kukipa mgongo qibla, watu watakiwa waelekee qibla, wewe ukageuka. Wal aklu, na kula. Washurbu, na kunywa. Walqahqaha, na kucheka kwa sauti, kucheka kwa sauti qahqaha. Wengine wanasema wadhahi. Waridda, na kuritadi, mtu kutoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Mtu akiritadi swala yake itakuwa imebatilika. Faslun, lakini wanasema ibatilishi udhu. Kwa nini batilisha udhu ridda? Ikiwa batilisha swala, ibatilisha tayammum, kadhalika inabatilisha wudu. Faslun fi adadi ma tahtawi rakaati as-sala, hii ni faslu katika idadi ya vile ambavyo inakusanya rakaa za swala. Wa rakaatu alfaraidh 17 rakaa, rakaa za swala za faradhi ni 17. Fiha 34 sajda. Ufafanuzi wa ndani ya hizo rakaa 17 kuna sajida 34. Yani ukiswali swala tano wewe kwa siku utakuwa umeswali rakaa 17 na umesujudu mara 34. Wa 94 takbira, na takbira 94. Allahu akbar, Allahu akbar, zile takbira ambazo unazileta ndani ya swala kwa siku nzima katika rakaa, katika swala tano utakuwa na takbira 94. Wa tis'u tashahudat, wa tis'u tashahudat, na shahada 9. Wa ashru taslimat, wa ashru taslimat, na salamu 10. Wa 153 tasbiha, na tasbihi 153, na tasbihi 153. Wa jumlatul arkani fi salati 126 rukna, na jumla ya nguzo katika swala ni nguzo 126. Nguzo zote zilizo katika swala utakapokuwa umezitekeleza wewe ni nguzo 126. 126, 126 rukna. Fi subhi 30 rukna, tuhesabu sasa. Katika swala ya asubuhi kuna, amehesabu mwenyewe hapo nimetaja, fi subhi 30 rukna, katika asubuhi nguzo 30. Wa fil maghrib 42 rukna, na katika maghribi kuna Nguzo 42 itakuwa 72. Nini 72? Wa fi ruba'iyya, na katika swala yenye rakaa 4 ziko ngapi? 54 rukna, nguzo na 54. Sawa, itakuwa ngapi? 126. Waman ajaza anil qiyami fi alfariidha salla jalisa, na yoyote atakayeshindwa kusimama katika swala ya faradhi ataswali hali ya kukaa. Watu wameamrishwa swali kwa kusimama, waqumu lillahi qanitin, waqumu. Sawa. Haya, waman ajaza anil julusi salla muttaji'a, na yeyote atakayeshindwa kukaa ataswali hali ya kulala ubavu, kwa sababu ya hadithi salli qa'ima fa in lam tastati' fa qa'ida fa in lam tastati' fa ala jamb, hadithi Imran bin Hussein ambayo alikuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo la bawasiri. Afana Allah wa iyyakum. Faslun fima yutlabu lahu sujudu sahwi. Hii ni faslu katika lile ambalo hutakiwa kwake yeye kusujudu sijadu sahwi. Wal matruku min as-salati thalathatu ashiya, na venye kuachwa katika swala ni vitu vitatu: fardhun wa sunnatun wa hay'a. Ni fardhi na sunna na hay'a. Yani katika swala kuna vitu ukiacha kitu kitaanguka katika moja ya vitu vitatu. Ima utakuwa umeacha fardhi, au utakuwa umeacha sunna, au umeacha hay'a, kipambo. Haya yanaitwa sunna au as-sunan mbele za Shafi'ia, ndiyo yale ambayo Hanabila huita wajibat, mambo ya wajibu. Sawa.
Husaini 234 kwa sababu rubaia ziko tano,
Lakini sasa
alafu jumlisha sujudu, jumlisha
yeye amezikusanya zote tatu, ndio maana akasema
ukizungumza na vitu mingine
ndio nasema yeye akasema kwa zote tatu, akasema 54.
ni moja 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 moja.
Nasema yeye akasema kwa zote tatu, rubaia zote tatu tukijumlisha zote tuseme ni kwamba ni 54. Lakini zenyewe kweli ukiziweka tatu mara tatu itakuwa ni zaidi ya hizo. Lakini zile tatu zote kafanya nini? Moja. Ndio maana akasema 26, 126,
Kufanya mara tatu ndio itakuja hii 200.
230 na kitu. Sasa hesabu hii ni kuzifanya zile tatu zote ni moja.
Lakini kutu الحبيب الغريب anasema 126 بالاختصار على واحد إلى
Ndio hivyo. Tatu imefanywa hii moja. Sio kama ile ya Kikristo. Afanya kitifaa yeye. Sawa. Kwa hiyo ukiacha ima utakuwa umeacha nguzo au umeacha fardhi au sunna au umeacha hay'a. Falfardhu la yanubu anhu sujudu sahwi, fardhi haikai niaba yake, haikai niaba yake, haikai badali yake sujudu sahwi. Kwa maana huwezi ukaacha fardhi alafu ukasema utasujudu sujudu sahwi. Kwa mfano umeacha kurukuu ukasema nitasujudu sujudu sahwi mwisho. Bali in dhakarahu, bali akiikumbuka hiyo fardhi, wazamanu qaribu, na wakati uko karibu, atabihi, ataileta. Lazima ulete ile nguzo. Sawa, lazima uilete nguzo ile. Wazamanu qaribu, atabihi, ataileta, kwa maana lazima uitekeleze. Alafu wasaja wabana alayhi, afwan, wabana alayhi, na atawakia juu yake, atajengea juu yake. Wasajada lisahwi, na atasujudu kwa ajili ya sahwi. Maana yake ni nini? Kwa mfano umesujudu kwenye sijida mbili ukasujudu sijida moja, Allahu akbar, kuna sijida moja. Sasa badala ya kukaa pale Allahu akbar ukae kitako ukanyanyuka Allahu akbar, ukakumbuka kwamba nimesujudu sijida moja, utarudi pale. Hivyo hivyo rukuu au i'tidali, umerukuu Allahu akbar, sawa, badala ya kwenda sami Allahu liman hamida, wewe ukavuka moja kwa moja Allahu akbar, umerukuu Allahu akbar, huko kwa huko kuunganisha, unatakiwa urudi. Ukikumbuka pale pale utaileta pale, alafu utajenga kilichobakia, utaendelea kama kawaida. Tumeelewana? Lakini mwisho utasujudu sijdu sahwi, lakini lazima uilete kwa sababu ulioiacha ni nini? Ni faradhi.
Wasunna, na sunna la yaudu ilaiha baada at-talabbus bil fardh, hatarudi kwenye hiyo sunna baada ya kuvaana na faradhi. Kwa mfano ilikuwa tashahudi ya kwanza ukae pale, hukukaa ukawa ushasimama tayari, umeanza Fatiha usoma rakaa kwenye rakaa nyingine. Maadamu ushafika kwenye kisimamo na ushaanza kisomo huku, hutarudi tena pale kwa sababu ushaingia katika fardhi. Lakinahu yasjudu lisahwi anha, lakini atasujudu kwa ajili ya kusahau, kusujudia nini? Kusujudu kwa badala ya hiyo sunna, anha, kwa badala ya hiyo sunna. Sawa. Wal hay'atu la yaudu ilaiha ba'da tarkiha, na hay'a kipambo hatarudi kwenye hicho kipambo baada ya kukiacha. Wala yasjudu lisahwi anha, wala hata sujudu kwa ajili ya kusahau kwa badala ya hiyo hay'a. Kwa mfano uliacha kunyanyua mikono wakati wa kurukuu au wakati wa itidali, kunyanyua, zile ni hayati za swala. Kwa hiyo hutarudi wala hutasujudu lisahwi. Wa idha shakka fi adadi ma ata bihi min arrakaat, na atakapotia shaka katika idadi ya kile alichokileta katika rakaa, ame swali rakaa ngapi? Ni mbili au tatu? Ni tatu au ni nne? Hii ni ya nne au ni ya tano? Bana ala al-yaqin, atajenga juu ya yaqini. Yaqini ni chache, wa huwa al-aqallu, nayo hiyo yaqini ni chache. Wasajada lisahwi, na atasujudu kwa ajili ya kusahau. Wasujudu sahwi sunnatun, na sujudu sahwi ni sunna. Wa mahalluhu qabla as-salami, na mahali pake ni kabla ya salam. Sheikh Ibn Uthaymeen ameandika risala maalum akifafanua kuhusiana na mahali pa sujudu sahwi, ikiwa ni kabla au baada, wakati gani itakuwa ni kabla salam, wakati gani baada salam. Lakini Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi amefupisha maelezo. Wewe usipate tabu. Ufanyeje?
زيادة بعد
Yeye Ibn Baz amekata kauli moja kama umetatizika.
كان النقص أو كان النقص قبل السلام، كان زيادة بعد السلام.
Sasa huyu ufafanuzi Ibn Uthaymeen.
لا، Ibn Uthaymeen anafafanuzi zaidi.
Sheikh Ibn Baz anasema yote tutakayofanya sawa, huku na huku, kabla na baada basi. Yani ndio hiyo ndio shortcut. Ukitaka baada, ukitaka kabla. Usitatizike kwamba sasa hapa uko ndani ya swala fikirie hii ni lete kabla au baada. Sasa ikawa tatiziko hiyo swala yenyewe pia hauko tena. Baada. Na hiyo ndio imamu sasa. Unasema nitachekwa hapa, nitaleta baada au kabla. Sasa anasema yote sawa tu, kabla na baada. Sawa. Fasl wa khamsatu awqatin la yusalla fiha illa salatun laha sabab. Hii ni fasl, nyakati tano hapata swaliwa ndani yake isipokuwa swala ambayo ina sababu, sababu mutaqaddim au muqarin kama tulivyoeleza kwenye darasa zilizopita. Baada salati subhi hatta tatlu'a ash-shams, baada ya swala ya asubuhi mpaka litakapochomoza jua. Wa inda tulu'iha hatta tatakamal, na wakati wa kuchomoza kwake mpaka likamilike. Sawa. Watartafi'a qadra rumhin, na lipande kiasi cha mkuki. Tumesema kiasi dakika ngapi? 15 mpaka 20 kama alivyoelezea Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Baadhi wengine wanasema ni dakika 10. Wa idha stawat hatta tazula, na itakapolingana sawa na mbingu mpaka litakapopondoka, litakapopinduka, yani ikaepuka usawa wa nini, wa mbingu, isipokuwa katika siku ya Ijumaa kama tulivyoeleza. Wa baada salati al-asr hatta taghruba ash-shams, yeye amesema baada salati al-asr, lakini kule tumesema wa inda al-isfirari, sawa, wakati wa kufanya umanjano jua, na ile ndio iko karibu zaidi na usawa, wakati wa isfrar sio baada al-asr, wakati wa isfirari hatta taghruba, mpaka lizame jua. Wa inda al-ghurubi hatta yatakamala ghurubuha, na wakati wa kuzama jua mpaka kukamilike kule kuzama kwake, mpaka jua likamilike kule kuzama.
Faslu fil jamaa, hii ni faslu katika swala ya jamaa. Wa salatu aljamaati sunnatun muakkada, hakadha masha shafi'iyun, lakini si wote. Ni mbele ya musannifu huyu Alqadhi Abu Shujaa na Alimamu Rafi'i, wao wanasema ni sunnatun muakkada, ni sunna yenye kukokotezwa. Lakini inda Nawawi yeye anasema ni fardhu kifaya, ni fardhu kifaya. Katika mji lazima pasaliwe jamaa, wasiposwali jamaa watapata madhambi watu wote, watu wote watakuwa kwenye madhambi, sawa. Na inda al-akharin فرض عين على الرجال البالغين المقيمين، فرض عين kwa kila mwanamume baligh aqil, sawa, kadhalika muqim غير مريض, kwa maana hana udhuru fi sheria, ni fardhu ain kwa kuhudhuria swala ya jamaa. Wa ala al-ma'mum, na ni juu ya ma'mum an yanwi al-ihtimama duna al-imam, kunuia kumfuata imam kinyume na imam, hata nuia yeye ni imam. Wewe unaweza ukaja kukuta mtu aswali na wewe ukaswali pale, lakini wamfuata. Sasa kile kitu cha kusema cha kukusudia kwamba namfuata huyu, ndio nia yenyewe. Sasa si kwamba mkiwa tu wewe yule yuko mbele na wewe uko nyuma basi ni jamaa, au watu hawa wako mbele na wewe uko nyuma basi hiyo tayari hiyo ni jamaa, mpaka uwe na nia ya kufuata ile jamaa, kasdi yako. Hatuzungumzi masala ya kutamka, tunazungumzia masala ya kuwa na ile nia na kasdi. Far'un wa yajuzu an yatamma al-hurr bil-'abd, itajuzu mtumwa muungwana kumfuata mtumwa, imamu akawa ni mtumwa. Hakuna tofauti katika hilo kwamba mtumwa yule bwana. Katika Uislamu jambo hilo halipo. Hata kama imamu ni mtumwa watu watamfuata. Walbaligh bilmurahiq, na aliyebaligh kumfuata mchanga ndevu. Murahiq aliyekaribia balighi, ana ndevu ambazo laini, ndevu zake vichanga changa, ambao ni murahiq, pia afaa kufuatwa. Wala tasihu qudwatu rajulin bimraa, lakini hakusihi mwanamme kumfuata mwanamke. Wala qari'in bi ummiyin, wala haifai anayejua kusoma Fatiha kumfuata asiyejua kusoma Fatiha vizuri. Huyu ni ummi, ni yule ambaye Fatiha isoma lakini herufi zake azitafuna tafuna, azivunja vunja, tashdidati zake anaziacha. Sawa. Kwa hiyo ukijua kwamba Shafii anasema ukijua baada ya kumaliza swala kwamba huyu jamaa kumbe hajui Fatiha, utarudia swala, utairudia swala yako, kumbe mtu hajui Fatiha. Far'un wa ayu mawdhi'in salla fi almasjid bi salati al-imam fihi, na katika mahali popote atakaposwali katika msikiti kwa swala ya imamu aliye ndani ya msikiti. Wa ayu mawdhi'in, na mahali popote salla fi almasjid, atakaposwali katika msikiti bi salati al-imam, kwa swala ya imamu fihi, aliye ndani ya msikiti. Wa huwa alimu bi salatihi, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuijua swala ya huyo imamu, ajzaahu, utamtosheleza yeye, utamtosheleza hiyo. Ma lam yataqaddam alayhi, muda wa kuwa hajamtangulia yeye. Wanakusudia kumtangulia kimahali na kumtangulia kwa vitendo. Yani sije wewe uko mbele, imamu yuko nyuma katika mahali, au wewe uko kwenye rakaa ya pili, imamu yuko rakaa ya kwanza, au umemtangulia katika baadhi ya vitendo, eh? Wa in salla fi almasjid wal ma'mum kharij almasjid, na akiswali katika msikiti na hali ya kuwa maamum yuko katika nje ya msikiti, qariban minhu, karibu na yeye, wa huwa alimun bi salatihi, na hali ya kuwa ni mwenye kuijua swala yake, yani swala ya imamu, wala haila hunak, wala hapana kizuizi hapo, jaz, yani hapana kizuizi, basi utajuzu kumfuata. Sawa. Lakini baina yako wewe na imamu, imamu yuko hapa, wewe uko huko, lakini katikati yenu pana mto umepita umewatenganisha, au pana nyumba nyingi zimepita zimewatenganisha, au barabara imewatenganisha, safu hazijaungana, wanasema hapana iktidaa katika hilo. Faslun fi qasri as-salah, swala yaisha.
حد القرب.
Haya, faslun wayajuzu lilmusafir qasru as-salati ar-rubaiyya bi khams shara'it, Itajuzu kwa msafiri kupunguza swala yenye rakaa 4 kwa masharti matano. An yakuna safaruhu fi ghairi ma'siyah, kama tulivyoeleza, ni kuwa safari yake katika isiyokuwa maasi, yani iwe ni mubah. Kama afuata jambo la maasi, hatachukua ruhusa ya sheria kwa kupunguza swala, wala katika kufungua katika mwezi wa Ramadhani, la yatarakhasu fihi, la biqasrin wala jam'in wala fitr. Shafi'i wanasema hivyo. Wasawab الجواز. وأن تكون مسافته 16 فرسخا، نكوى مسافة yake ni farsakh 16 katika fil asahi, katika kauli asahi. Farsakh moja inalingana na kilomita 6. Farsakh moja. Hivi ni vipimo vya kizamani vimeachwa. Katika vipimo vya zamani vilivyoachwa, katika vipimo vya kizamani maili ndio iliyobaki peke yake, tena watu pengine wakajua hakuna maili, lakini farsakh, marhal na nini zote hizo zimeachwa achwa, lakini ilikuwa ndio vipimo vya zamani. Watu sasa kutoka kwenye mambo ya maili wamekuja kwenye kilomita. Kwa hiyo maili inaingia sasa. Farsakh ni kilomita 6, farsakh moja. Kwa hiyo aliposema 16 farsakha, ina maana itabidi uzidishe mara ngapi? 16. Utapata kilomita ngapi? 96. 96. Kwa sababu 16 mara 6 ni 96. Na almailu alhashimi inakuwa kilomita moja ni maili 2. Hiyo ni alhashimi. Katika vipimo vingine kilomita maili moja ni kilomita 2. Lakini kwa hesabu za sasa maili moja ni kilomita 1.6. Kwa maana na mita 600. Kilomita moja na mita 600. Sawa. Sasa farsakhi wao wanasema ni kilomita 96, kuanzia hapo ndio unaweza kufanya kasr. Shafiia wanasema hivyo na wengine wanasema tofauti ya hivyo. Sawa. Kauli ilikuwa sawa sawa. Adamu tahdid. Kwa ufupi ni kwamba farsakhi moja ni sawa sawa na maili 3. Maili za Hashim ambazo maili moja sawa sawa na kilomita 2. Turudi pale pale kilomita ngapi? 6. Kwa hiyo jumuiya ya farasi inakuwa ni 48 milan. Ni maili 48. Sawa. Maili 48 za hisabu ya nini? Ya kuwa maili moja ni kilomita 2. Sio hisabu ya maili moja kilomita 1.6. Na maili moja utakujua mwendo maili moja ni hatua 40,000. Tembea hatua 40,000 ndio sawa sawa na maili moja. Na hatua moja inahesabiwa bi thalathati aqdam, kwa nyayo tatu. Ndio nini afwan, ndio hatua moja. Nyayo tatu ndio hatua moja. Kwa hiyo hatua 40,000 ni maili moja. Maili moja ni kilomita 2. Na
Unakutanisha kutembea kama hivi kufanya hivi.
ukihesabu ni hatua hiyo. Yaani hesabu 1 2 3. Hiyo ni hatua moja. Sasa zile hatua ambazo katika nyayo tatu ukizitembea 40,000 unapata maili moja. Sasa hatua hizo za 40,000 ambazo ni maili moja, sawa, ndio unapata nini? Kilomita 2 hizo. Hizo ndio zenye kilomita 2 hizo. Sio maili hizi zinazosemwa sasa za kilomita 1.6. Sasa hizo maili hizo za 40,000 hizo ndizo ambazo maili 3 ndio farsakh moja. Maili 3 ni farsakh moja ambayo utapata kilomita 2 kwa kila kilomita 6 kwa kila farsakh moja. Itatokea kilomita 96. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba safari itazingatiwa al-urf. Waaga, jamani mimi leo nasafiri nenda wapi? Nasafiri kidogo na mahali fulani. Hiyo itakuwa ni safari hiyo. Yani ile urfu ambayo wasafiri Nendapo Kange mara moja. Vipi wanasafiri? Nenda mjini mara moja. Si safari. Tuangalie urfu. Mbona siku nisafiri bwana? Sasa hiyo ndio inaitwa safari urfu katika watu wa mji, wakiona kwamba huku unapokwenda ni safari ile ambayo yataarafu alayhi nnas, basi hiyo ni safari, inafaa kuchukua hukumu. Ni mamoja, ni kilomita 96 au ni kilomita 40 au 200, vyote itakavyokuwa. Naeleweka? Maelezo yamekuwa marefu hapo kidogo. Wa an yakuna muaddiyan lis-salati ar-ruba'iyya, na kuwa ni mwenye kuswali kwa wakati swala yenye rakaa 4. Muaddiyan, akisema muaddiyan anakusudia min al-ada, kuiswali kwa wakati Na kuwa ni mwenye kuiswali kwa wakati swala yenye rakaa 4. Anakusudia nini? Yani katika masharti ya mtu kufanya kasri swala yenye rakaa 4 kuiswali rakaa 2, kwanza iwe safari yake sio katika masia, alafu kuwe na masafa zaidi ya farsakh 16, na kuwa anaiswali kwa wakati hiyo swala ya rakaa 4. Sawa. Ama swala iliyokupita hutailipa kwa kufanya kasri. Swala iliyokupita wao wanasema hivyo Kwa maana alfaita, swala yenye kufutwa wakati uko mjini haitalipwa kwa kuiswali kwa kasri. Kwa mfano hukuswali ya dhuhuri hapa na ulikuwa uko mjini, ukenda zako safari, ulipofika kule utaka kuilipa hii, hutailipa kwa kuipunguza, utailipa vile vile kamili. Naelewa? Utailipa vile vile kamili, hutaipunguza ile, kwa sababu ilikuwa kamili ile, kwa wewe hutakiwi kuipunguza. Wanasema wal faita fi safari tuqda fihi maqsuratan la fi al-hadar, lakini ile kufuta katika safari utaiswali vile vile hali kwenye kupunguzwa. Lakini wao wanasema sio katika hadhar Wa an yanuya al-qasra ma al-ihram, na kunuia kupunguza pamoja na ihram. Yani sije jambo limekutokea katikati, sema labda usiswali raka moja, kumbe niko safari, ngoja niipunguze. Lakini raka moja ushamaliza. Ile nia yako ya kupunguza hiyo mwanzo kabisa wakati wa ihram. Wala yatamma bimuqimin, na kutokumfuata muqim, mkazi, mtu ambaye anatimiza swala. Kule katika amesema wala yatamma bimutimmin, mwenye kutimiza. Tukasema ipo kauli ya kuonyesha kwamba mwenye kutimiza, mwenye kuswali kasri anaweza kumfuata mutim na akaswali kwa kasri. Iko hiyo, lakini ilikuwa mashuhuri iliyotangaa kwa wanazuoni ni hii. Na haya ni masala yana khilafu kwa